Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa ya Zuchu. Kipindi hicho hapa alikuwa akiimba wimbo wa kilio wa kwake Lavalava. Sasa mwenyewe page bwana ameposti na kuandika kuwa Zuchu bwana alikuwa kama mwimba kwaya. Zuchu bwana akajibu, we nilikuwa kama mwimba kwaya lakini sasa hivi ni tajiri kuliko hata baba yako. Kwamba bwana Zuchu ni kweli zamani alikuwa kama mwimba kwaya lakini kwa sasa ni tajiri kuliko hata baba yako.
Mwambie kuwa mapesa nasulubiwa, wezie lazima mapenzi mwanamkiwa, omie mapenzi ugonjwa nimezidiwa, niye mwingine sioni kunitibia. Kilio, kilio, kilio na penzi langu, we huruma.
Sasa watu bwana wakawa kama wamemind kwamba Zuchu bwana mbona ajikute tajiri na kwa nini atukane wazazi wa wenzake? Kwa nini atukane wazazi wa wenzake? Sasa kama huyu hapa anasema kwamba nasemaje? Anasema Zuchu, hebu acha bwana ushamba we naye, una utajiri gani? Huyu akaja akasema sema ulikuwa unaimba kama unaona aibu. Allah zile kukupa hit after hit wewe fundi. Dazuchu umeniliza sana dadangu, kumbe umetoka mbali hivyo sister. Huyu anasema jifunze kuheshimu wazazi wa wenzio wewe. Mamako mbona eti watu aga wa mtukani. Huyu akaja akasema kwamba mbona makasiriko mdogo wangu wakati kakusapoti dada. Huyu akaja akasema kuwa huwa naumia wazazi wakiingizwa kwenye mambo yasowahusu. Anasema huu ni ufara kabisa. Huyu anasema umeona unakuta mzazi hana au mzazi hajui hili wala lile, mtu linakurupuka tu na watu wanafurahi tu kuona mwenzao anatukaniwa mzazi. So sad. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu wewe endelea kuota unasubiri ndoa sijui ya ngapi. Huyu anasema hii clip umepenyezewa na nani hadi umejibu? Huyu akaja akasema ila sister bwana Zuchu na kukubali sana lakini acha kuwa unatukana wazazi wa wenzako. Huyu anasema kwamba nasemaje? Anasema sasa akakosea nini Zuchu? Mbona kashow love? Wewe ni kioo cha jamii, utakiwe kujibu watu kama mvuta bangi. So hapo watu naona wamemshambulia kweli kweli Zuchu bwana. Wanamwambia kuwa yeye ni kioo cha jamii, hatakiwi kujibu watu kama anakula bangi, kama mvuta bangi. Anatakiwa ajibu watu kama kioo cha jamii. Huyu akaja akasema kuimba unajua kweli ukiacha watu wanao kushika mkono. Huyu akaja akasema ila Zuchu. Huyu akaja akasema mbona hapa Zuchu alikuwa na makengeza. Huyu anasema kwamba anakakengeza kasiri. Huyu anasema kwamba umeniwahi kwa sababu kwamba anayo mpaka leo, akiwa natural ndo yanaonekana sana, ila makengeza sio ugonjwa jamani. Huyu anasema mbona zamani kengeza hizo, anasema ndio domo alichompendea. Huyu akaja akasema ukiwa huna pesa kengeza zinaonekana vizuri, lakini ukiwa na pesa zinajificha. Diamond Platnumz zamani alikuwa na domo, sasa hivi halipo tena. Kwa kifupi pesa haifichi madhaifu. Kwa kifupi pesa huficha madhaifu ya mwili madogo madogo. Huyu akaja akasema kwamba hata kama haya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kati ya vitu nimemzidi Diamond Platnumz ni kuwa na demu mkali. Huyu anasema huyo ni bilionea wewe mdogo, wewe kijana. Anasema huyo ni bilionea wewe kijana na sio wako mdangaji tu. Huyu akaja akasema unajua maana ya kudanga lakini yeye anasema huo ni uchawi. Kwa sababu kwamba nyie hapa Zuchu bwana alikuwa kama dada wa kazi. Huyu akaja akasema mbona ana makengeza? Kwa sababu kwamba alienda kuyatoa, anasema huduma ya kutoa kengeza mbona zipo hospitali? Sasa hivi hana tena. Huyu anasema mpaka sasa hivi ila kajua kuya control sasa hivi. Yeye anasema control makengeza do kubaba babake. So watu wanasema eti makengeza anayo mpaka sasa hivi, lakini ndo hivyo kajua kuya control. Sasa sijui ana control je. Huyu akaja akasema mbona alikuwa anajua kuimba kuliko siku hizi, anafanya makusudi.
Pia akaja akasema alikuwa shavudodo. Pia akaja akasema sema wewe, na sasa kwamba ni sahihi, mwanzo huyu binti alikuwa ni wa moto. Kipindi hicho alikuwa na makengeza, lakini kwa sasa sijui kapotelea, yamepotelea wapi. Huyu hapa anasema kama huyo ni Zuchu basi sina haraka na maisha, kwa sababu kwamba kwani Zuchu katokea wapi? Si Uswahilini tu au mtoto wa Queen. Sasa unashangaa nini maisha kubadilika? Yeye anasema sio kama una haraka na maisha, una mipango konokono wewe. Huyu akaja akasema kwamba sasa hivi ni kajeuli yako. Huyu akaja akasema kwamba halafu Bikra akamtoa Diamond do. Anasema kwamba si nyau muda, kwamba si nyau muda tu huyo. Huyu akaja akasema kwamba anasema miaka 33 na bado alikuwa bikira we. Huyu akaja akasema kwamba mbona unashangaa? Kuna watu hawana interest kabisa na ku have sex before marriage. Huyu akaja akasema do kweli tutafuteni pesa aisee. Anasema kwamba alivyopiga makofi hiyo sauti kama ya zege. Huyu anasema kwamba makengeza aliendaga wapi sijui. Huyu anasema labda alifanya operation, huwa yanarekebishwa kwa operation. So watu wanasema hivyo kwamba bwana kengeza unaweza ukairekebisha kwa operation na likakaa vizuri. Huyu akaja akasema kwamba kati ya vitu nimemzidi Diamond ni kuwa na demu mkali. Haya bwana. Huyu akaja akasema, anasemaje Zuchu abuju buju bu.
Mwambie.